Cha Mathayo sura 24 mstari wa 24.
24:24 Mathayo anasema, kwa maana eti watatokea makristo wa uongo
Ndio. Anasemaje? Kwa maana kutatokea Makristo wa uongo na manabii wa uongo.
na manabii wa uongo,
Biblia inasema hapa duniani watatokea Makristo wa uongo ambao watakuwa na vyeo. Leo watajiita watumishi, wakina baba wa kiroho, wachungaji, wa manabii, mitume, wainjilisti wa uongo, lakini wana kazi moja tu.
nao wanatoa ishara kubwa na maajabu,
Ndio. Kazi yao kubwa, wakisimama kwenye mimbari kama hapa, ni miujiza tu. Njoo tukuombee utapata mafanikio, njoo tukuombee, sijui umewekwa kwenye kaburi. Anasema kazi yao hao utawatambuaje? Mahubiri yao ni miujiza tu na maajabu.
wapate kuwapoteza kama yamkini eti hata walio wateule.
Ndio. Sawa. Na nisikilizeni waambie, kuna watu wanapenda maombi ya kuombewa kuliko kuomba wenyewe. Sikia, utapotea tu. Maana Biblia inasema wale wanaowatangazia miujiza kila siku wanaomba, lakini Yesu anasema hawatambui. Kwa nini? Anasema wanazo roho za mashetani. Mungu anataka nini? Mungu anataka uongee naye wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema usimtegemee mwanadamu. Mungu anataka wewe mwenyewe unamwambia Bwana, nina shida hii. Mungu anatenda. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa akiponya aliwaambia imani yako imekuponya.
Ndio.
Lakini watu leo wanapoelekezwa wakae wapi, hawataki kukaa hapo. Wanataka kukaa mahali ambako kuna miujiza, wanataka kukaa mahali ambako kuna habari za mikate. Sikia nikwambie, sisi tutakufundisha neno la kweli, hata kama utakataa tutafundisha ukweli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msomaji, soma na mstari wa kwanza mpaka wa 5 tuone hapo.
Ndio. 24:1.
Ndio.
24:1 anasema Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Yesu akaenda zake. Ndio. Sawa. Ndio.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Akajibu akamwambia,
Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
amini. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Ambalo halitobomoshwa hata.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Sawa. Wakamwambia, ndio. Hebu tuambie Yesu, mambo ya kwa hekalu letu litabomolewa.
Hayo ni lini?
Mwinjilisti unasema habari ya dunia itatoweka, mambo haya yatakuwa lini? Sawa.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni.
Yesu anajibu anasema, angalia.